So the sad part was when our journey was cut short after wakati tumeanza kujipanga, tulikuwa tumeanza kujipanga. I remember the first pregnancy, I was like, okay, I'm doing this. Then I had a miscarriage. I was up and down.
Siku chache zilizopita msanii kutoka nchini Kenya Nadia Mukami aliamua kuweka wazi hali iliyomkuta wakati mimba yake ilipotoka. Kwa sasa Nadia Mukami na Arrow Bwoy wanasherehekea kuwa na mtoto wao wa kwanza, lakini kabla ya hapo Nadia Mukami alipitia katika situation mbalimbali ambazo zilisababisha yeye kuwa katika hali ambayo haikuwa sawa. By the way, amesimulia kwamba alikuwa akigombana sana na Arrow Bwoy na kuna kipindi ambapo alikuwa akipata deals na promoters kumnyanyasa kutokana na hali yake ya yeye kuwa na mimba na kushindwa kuperform kama ambavyo ilitakiwa afanye. Baada ya mimba yake kutoka na kupelekwa hospitali kwa ajili ya kusafishwa. Baada ya hapo alikuwa akipitia katika kipindi kigumu sana cha kugombana na promoters, wakati huo huo kukiwa na changamoto pia ya corona kwa sababu kulikuwa kuna lockdown. Nadia Mukami ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wamekuwa wakikutana na changamoto ya miscarriage, yani mimba kuharibika. Na ukiangalia kwamba wakati akiwa katika ujauzito alikuwa na mishemishe nyingi sana kwa sababu ni msanii, ilibidi apande jukwani, ilibidi asafiri, afanye nini, kwa vitu vilikuwa vingi sana. Tumezungumza na daktari ili kupata ufafanuzi zaidi sababu gani ambazo zinaweza zikasababisha miscarriage, yani mimba kuharibika, kama ambavyo imemtokea Nadia Mukami kutoka pale nchini Kenya.
Naitwa Daktari Paul Shwakala, ni mganga mkuu wa manispaa ya Mpanda. Swali lako ni zuri. Miscarriage ni mimba kutoka kabla ya wakati. Sasa labda vyanzo vyake vinaweza kuwa ni nini? Vyanzo vyake vinaweza kuwa ni mechanical au zinatokea natural. Lakini nitaje tu kusema moja kati ya watu walio wengi ambao wanapata miscarriage ni wale ambao mwanzo walianza kutoa mimba wao wenyewe. Yaani unaweza ukawa una induce, unatoa mwenyewe, lakini baadaye mwisho wa siku unasababisha sasa mlango wa shingo ya kizazi unalegea, mimba haikai, kila ukiipata inatoka. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili inaweza kuwa ni infection, wadudu, maambukizi ya vimelea. Mojawapo inaweza kuwa ni malaria, inaweza kusababisha miscarriage. Lakini namba mbili inaweza kuwa ni maambukizi ya wadudu hawa kama syphilis na magonjwa ya zinaa haya, kaswende, kisonono, inaweza akasababisha, pamoja na mengine ambayo ni ya kitaalamu zaidi tunaita torches, ambayo maambukizi kama niliyosema hayo ya malaria, maambukizi ya kaswende, kasonono. Lakini tunao virus wengine ambao wanaweza wakasababisha miscarriage na wenyewe wapo. Lakini lingine pia dawa, kuna dawa ambazo haziruhusiwi mtu kuzitumia mtu akiwa mjamzito. Akizitumia anapata changamoto ya miscarriage, ni pamoja na dawa inaitwa Flagyl. Mimba ikiwa chini ya miezi 10, ya wiki 12 mtu hapaswi kutumia Flagyl. Inaweza kusababisha miscarriage kutokea. Ni mara chache miscarriage inatokea kwa sababu ya trauma, kupigwa au kudondokea tumbo na kusababisha pressure kali, mtu anaweza akapata mimba ikatoka. Kwa hiyo ni sababu ambazo tunaziita zinazoweza kuwa zinasababisha miscarriage, mimba kutoka yenyewe kabla ya wakati wa kujifungua.